Karibu, naitwa Johaness John na leo tunaenda kuangalia tabia kuu 6 ambazo zilipoteza kabisa hamu ya ex wako, na hakika hizi ndio maana zilimfanya kuache na kukurudia. Huenda ni njia panda, kwa sababu hizi bado zinamuuma, zinamsumbua na anahisi kwamba oh my God, kwa nini huyo alinifanyia hivi? Kwa nini huyo alinitesa? Kwa nini huyo aliniumiza? Kwa sababu ni kupitia haya mambo ulipoteza mvuto wako kwake, akakuona thamani yako imepotea, nguvu ya mapenzi ikapotea, lakini pia akaona kwamba wewe sasa umeshakuwa ni mzigo na chanzo cha kumpotezea furaha kwenye maisha yake. Sasa ni mambo gani au ni tabia gani ambazo ukiwa unazifanya kwa mtu ambaye unampenda zitamfanya akukimbie na ndo atakayekuwa ex wako? Tabia ya kwanza kabisa ambayo ilimfanya akukimbie ni kwamba ulikuwa ni mtu mwenye kupelekesha sana. Hii ina maana gani? Inawezekana kwenye kipindi chenu cha uchumba ulikuwa ni mtu ambaye unampelekesha ex wako. Unataka kufanya kitu fulani, wewe ni wa kupelekesha, fanya hichi, kwa kulazimisha, bila kujali hisia zake, bila kumsikiliza anawaza nini. Na hii ikatengeneza hali fulani ya kuhisi kwamba sasa anapoteza haki yake kama mwanadamu, anapoteza furaha yake kama mwanadamu, anapoteza thamani yake kama mwanadamu, na ikamfanya akukimbie. Lakini cha pili, huenda ulichokuwa unafanya, ulikuwa ni mtu mwenye kulazimisha sana. Ukiachana kupelekesha, kumbe unalazimisha. Yaani jambo unalihitaji, unataka lifanyike hapo hapo. Inawezekana mnahitaji kufanya tendo la ndoa na unahitaji hapo hapo bila kujua je, yeye yuko tayari. Inawezekana unahitaji ni chakula, unahitaji hapo hapo hata kama hajisikii vizuri, anaumwa. Inawezekana yupo kwenye hali mbaya ya kiuchumi, lakini unalazimisha, mimi nataka kitu fulani, nataka kitu fulani, bila kununulia hivi, mimi unaanza kununulia, kumkasirikia. Hii ikatengeneza mazingira ya kukosa furaha na amani kwako. Kwa hiyo ikatengeneza mazingira ya kukukimbia. Lakini kosa la tatu au kitu cha tatu au tabia ya tatu ambayo huenda uliifanya ukamfanya ex wako akukimbie, ulikuwa ni mtu mwenye wivu sana. Wivu ni kidonda na wivu ni kitu ambacho kimeharibu mahusiano ya walio wengi. Asilimia kubwa ya watu ambao na wakochi, asilimia kubwa ya kuvunjika kwa mahusiano yao ilikuwa ni wivu. Na wivu ukiangalia asilimia kubwa unakuwa hauna vigezo na mifano dhahiri ya kuonesha kwamba ex wako alifanya jambo fulani. Ina maana gani? Kwamba unasikia either skendo mtaani kwamba mume wangu au mke wangu anatembea na jamaa fulani, au mume wangu au mke wangu anasaliti mahusiano, au amesema kitu fulani ambacho kimefichua na kimeweka wazi mambo ya kifamilia. Sasa baadaye ya kumface yule mhusika, mkaongelea hilo jambo, mkajua ukweli, wewe ulichukua maamuzi ya kuanza kumchukia, kumkasirikia na kumtukana. Kwa hiyo ikatengeneza kovu ndani yake na akaamua kukimbia. Lakini huenda jambo la nne ni mara kwa mara ulikuwa ni mtu mwenye huzuni na asiye na furaha. Ukiwa ni mtu wa hivyo ambaye yani nuru kwenye maisha yako hamna, umekasirika, umenuna, uso umekunjamana, hutengenezi nuru na furaha kwa mtu, basi atakukimbia kwa sababu anahisi kwanza anakosa ile furaha, analeta magonjwa kwenye maisha yake, anakuwa na msongo wa mawazo. Sasa kwa nini aendelee maisha hayo? Anaamua akukimbie. Lakini inawezekana kitu cha tano, ulikuwa ni mtu ambaye ni mvivu, hujishughulishi, ni mtu wa kubweteka, hujitumi. Yani wewe ni baba mwenye nyumba, lakini familia inalewa na mama, watoto wanasomeshwa na mama, kazi zote, chakula anatafuta mama, na wewe kushiriki kwa lolote, wewe ni kuja kula na kwenda kupiga stori, unarudi usiku. Au inawezekana ni mama ambaye hujishughulishi kwa jambo lolote, wewe umekaa ndani, huendi kufanya kazi, ufanye jambo lolote la kuboresha maisha yako, kuongeza kipato, kumsaidia mume wako. Wewe ni kukaa tu kwenye TV, kwenda kwa mashoga zako, kupiga story na umbea, na haujishughulishi kabisa na uzalishaji. Wewe unakuwa ni golikipa ndani ya mahusiano, unategemea mume wako akitakachokileta au. Sasa imefikia kipindi akachoka, akaona kama ana mizigo mikubwa na akaamua kukimbia. Lakini kitu cha sita ambacho nahisi kilisababisha ex wako akukimbie, yawezekana ulikuwa ni mtu wa lawama, Mara kwa mara unalaumu, hichi kimetokea, unalaumu, hujajua sababu na nini, kwa nini kimetokea, unalaumu. Kikombe tu kikute hapo kimedondoka sebuleni, unalaumu. Chakula kimemwagika kwa bahati mbaya, unalaumu. Mara ameenda kazini amechelewa kidogo, hujajua sababu ilikuwa nini, unalaumu. Au yani, kwa hiyo kila kitu ni mtu wa kulaumu. Sasa hakuna mwanadamu ambaye atafurahi kama mwenzi wake anakuwa ni chanzo cha kumnyima furaha, chanzo cha kumnyima amani, chanzo cha kumnyima ile nuru kwenye maisha. Sasa ukiona ni wa hivyo, utatengeneza mazingira na utawafukuza wapenzi wengi kwenye maisha yako. Bora tafakari haya mambo, angalia makosa uliyoyafanya, jirekebishe, na hata kama ukiingia kwenye mahusiano mapya, basi rekebisha tabia zisizofaa kwenye maisha yako, na hapo ndo utaweza kumpata mpenzi ambaye ataweza kudumu na wewe na mtaweza kufanikiwa kwenye mahusiano. Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Ningependa kama umependa video hii, basi usisite kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila mafundisho yanayoendelea kila siku. Lakini pia usisahau kuwapa taarifa watu wengine ambao wanakuwa na tatizo la migogoro ndani ya mahusiano, wanaotaka kurudiana na ex wao, ili tushiriki na tuhusike kama namna au kiunganishi cha kuwafanya mrudiane na mfurahie mahusiano. Asante sana kwa kuangalia.